Sisi kama serikali na kama wizara, nia yetu ni kumsaidia off-taker wa zao la tumbaku na wakati huo huo kumsaidia mkulima apate soko la uhakika. Tunaelekea kwenye msimu wa uzalishaji. Kwa hiyo ni lazima changamoto zilizokuwepo huko nyuma ziweze kuondoka zote wakati tunaelekea katika msimu wa uzalishaji. Lakini kwa hiyo mimi nishukuru Alliance wameendelea kutimiza yale tuliyokubaliana tarehe 3 Septemba, na vile vile watu wa bodi wamefanya pati yao na FCC wamefanya pati yao. Kwa hiyo majadiliano kati ya FCC na Alliance yanaendelea kwa ajili ya kumaliza mgogoro uliokuwepo ambao ulikuwa unahinda kuendelea kuwekeza katika sekta hii. Moja moja kwa wakulima wa tumbaku, tumbaku iliyobaki mkononi mwao katika kilo milioni 12 ambayo ilikuwa haijanunuliwa, tayari kilo milioni 6 ilikuwa tayari imeshaanza kununuliwa. Na leo kwa mazungumzo tuliofanya na Alliance wataongeza kutoka milioni 4.2 walioamua kununua kwenda milioni 5. Na mimi nimeendelea kuwaomba kwamba ni vizuri tuweze kuondoa tumbaku yote iliyobaki mikononi mwa wakulima kabla ya msimu huu haujachanganya wa uzalishaji. Hilo la kwanza. Lakini la pili, kulikuwa na matatizo yaliyokuwa yanahusu kati ya wao makampuni ya kununua tumbaku, TRA na FCC. Tumeshapiga hatua. Swala la TRA linaenda vizuri kwa ajili ya kutengeneza framework itakayo guide sector, lakini swala la FCC na lenyewe linaenda vizuri kwa sababu tunao hapa watu wa FCC, tuko nao. Tumekutana leo pamoja na Alliance, na sasa hivi tukitoka hapa tunaenda kuonana na watu wa JTI, tutaonana na TLTC. Sisi nia yetu ni kwamba hii tour ikiisha, hawa mabwana sasa wakutane, watoke kwenye kuandikiana barua na za kisheria, sasa wanakutana mezani ili tuweze kumaliza changamoto zilizokuwepo. Willingness ya FCC imeonekana tayari, hatua wameshaanza kuchukua na makampuni yamekubaliana kwamba sasa wao hawatotuma wanasheria tu, watakuja decision maker kwenye meza ambao ni management ya Alliance itakutana na management ya FCC kuweza kumalizia mchakato wa majadiliano yaliyokuwa yamefikiwa. Ninachotaka niwaambie wakulima wa tumbaku, commitment ya serikali, zao hili lazima lirudi kule lilikokuwa miaka 4 iliyopita baada ya kumaliza hizi changamoto. Na tumbaku iliyobaki mikononi mwao tumepata additional kilo milioni 1 sasa hivi kwa mjadala na Alliance peke yake. Naamini kwamba tukienda kuonana na JTI na wengine, tumbaku iliyobaki itaondoka yote mkononi mwa wakulima.
Shukrani.